Alini hijack hapo akitoka kwa ndege ujinga. Alisema nibebe na hii. Twende kwanza. Hii iko na nani? Wakaniruhusu.
Majina yangu ni David Juma, DCC Nakuru North. Kwa siku ya leo tumekuwa na mkutano wa all the assistant chiefs, our OCS wote plus the sub county security team ikiwa na OCPD, DCIO, secretary wetu na AP commander. Na tumefika hapa, tumekuwa na mkutano mzuri wa kuhimiza mambo ya kukamata pombe haramu na bangi, na tumefanya, tunaendelea kufanya na kushika wale wanafanya hivyo, hata wale wanauzia watu pombe mbaya methanol pia wameshikwa wengi, na tutaendelea kufanya hivyo. Na kwa sasa hivi kuna gaming machines 18 ambazo tulishikwa na ngao pamoja na polisi, tukasanya, tumezichoma leo, kwa sababu hii gaming machine inaharibu maisha ya watu, watoto na hata watu wengine wasimu wanakuwa lazy, wanaiba pesa kwa nyumba wakienda kucheza cheza hizo vitu, pia ina encourage idleness, na ndio sababu tumezichoma leo. Kwa hivyo tunashauri wazazi wetu wapendwa ni kwamba wasiwachilie watoto kuingia kwa gaming machines kufanya fanya vitu ya kucheza cheza, na tukitaka kumaliza hiyo, lazima wazazi wetu wahakikishe watoto wale wamemaliza primary school wanaenda secondary school, wale wamemaliza secondary wanaenda university, wale hawafaulu waende kwa vocational training centers na polytechnics, because an empty mind is the devil's workshop. Ndio watoto wasijaribiwe kucheza cheza hii vitu na kumaliza muda, kwa sababu hii sehemu tuko ni sehemu ambayo iko agriculturally fertile, wanaweza hata fanya kazi kwa shamba badala ya kukimbia kimbia kwa maduka wakicheza cheza hii vitu. Wale wanaendesha hii biashara tunaweka kwa notice ya kwamba hatukubali kamwe wabadilishe biashara, hata kubali vitu ya kuharibu watoto. Hizo hazikuwa zimeidhinishwa, hazikuwa na license yote. Na hata hivyo ni national government peke yake through the Ministry of Interior, kuna Betting Control Board kule Nairobi ndio wako na ruhusa ya kupeana license kwa gaming machines, sio county governments.
Kwa majina naitwa Lilies Wachira. Mimi ni Sub County Police Commander Nakuru North. Kwa siku ya leo tumekuwa na mkutano kama kawaida, tunakutana kila mwezi tukiwa ambao wanapeana security katika Nakuru North, na tunakutana tukijadiliana mambo yanayohusiana na usalama katika kaunti yetu, sub county yetu, ambayo inahusiana na makosa ambayo ni against the law or cognizable offenses and also the petty offenses. Na kwa hivyo tunaungana pamoja tukiongea maneno ya makosa na ama crime ambazo zinafanyika katika hii sub county, ambao mostly zimekuwa ni wizi dogo dogo za manyumbani, na hizo ni kama zile watu wameenda kanisa, unakuta mtu kuku yake haiko. Hiyo tunahimiza watu wakuwe na mpangilio mwema katika boma zao, vile umeweka vitu zako, sababu we also always say that security starts with me. The other one tunaongea juu ya mambo ya pombe haramu. Na pombe haramu hapa kweli kabisa katika sub county hii hakuna hiyo inaitwa busaa ama chang'aa. Wote ile kitu iko ni mkorogo ambao unatumika kwa kupewa kwa vijana na kuuzwa watu wakiwa wamebeba kwa mgongo, na inauzwa na wao ambao hawajapewa license. Tulikuwa kwa kipindi cha kupeana license na kuchunguza katika nyumba ambazo zinafanya biashara ama watu ambao wanafanya biashara ya kuuza pombe, Na tumepeana license, county government, sub county government imepeana license. Kuanzia saa hizi tunaanza operation ya kuangalia baa zote ambazo ama mahali popote panauzwa mvinyo ambapo hapana license. Kama mtu anajua kabisa hana license, asifungue club, sababu huko ndio zile baya pombe ambayo mbaya zitatokezea, sababu huwezi fanya haramu, hiyo itakuwa ni biashara haramu. Tunaambia wananchi wetu waweze kujizuia kubugia pombe, sababu kubugia pombe zaidi ni si nzuri kwa afya yetu, sababu unaona watu wanakuwa na shida ya liver cirrhosis kwa maisha yao, na unajua daktari akiwa amekukataza kunywa pombe na unaendelea kunywa pombe, kifo kinaja na kinatokezea. Tuweze kuongea na watoto wetu ambao ni vijana, ni wasichana, yani wavulana na wasichana, tuwaeleze ya kwamba sio ushindi ama ushindani kuwa unakunywa pombe ama unabugia pombe hiyo ambayo ni haramu, ni ya bei rahisi. Kama mtu kabisa imemlemea aulize usaidizi, sababu usaidizi huko, na sisi kama polisi na serikali, wafanyikazi wa serikali, tunaungana na wananchi wetu kukemea kabisa hili janga ya kuuza pombe na kunywa pombe ambayo haistahili kukunywa na miili yetu, haiwezi, yani ambayo ni mbaya katika maisha yetu na miili yetu kwa afya zetu. Kwa hivyo tunaomba wananchi watusaidie kutupea information na habari yeyote ambayo itakayotusaidia kumaliza mambo ya pombe katika sub-county yetu, ambayo ni pombe haramu. Kuna pombe ambayo ni nzuri na hiyo inauzwa kwa baa ambazo ziko licensed. Tunapigana na zile ambazo zinauzwa kwa baa ambazo sio licensed na ambazo ni pombe ambazo sio halali. Pombe ambayo sio halali, hiyo ndio tunapigana nayo. Kwa hivyo wananchi wetu tunawaomba mtusaidie, na sisi wanaserikali tuko tayari kufanya kazi na wananchi katika hali zote, usiku na mchana. Asanteni.
Labda athari za hizi mashine za kucheza kwa viwango vya usalama ni gani?
Kitu ya kwanza ni kwamba hizi gaming machine hawana license, hawajapewa license na watu ya Gambling Commission. They have not been licensed. Na kitu ya kwanza ni kusema ya kwamba iko na idleness. Ukiona mtu anatoka kwa mboma anaenda kucheza, hiyo ni kusema ako idle na hana kitu cha kufanya. Tunaomba wazazi wetu, sababu most ni vijana wadogo wadogo wanaenda, waweze kushika watoto wao na kuwapea kazi nyumbani. Ujue mtoto wako ako wapi, ni nini anafanya na ni wakati gani. Awe engaged throughout ndio aweze aache kwenda kwa gaming machine. Tena ile vitu inafanyika ni kwamba our country is not a betting country, na inaonekana tuna bet na maisha yetu, inaenda namna hiyo mpaka mtu nakosa ladha ya maisha. Ni unaweza kukuta ya kwamba there is suicide, there is beyond, tunaweza sema ya kwamba mtu anaigizwa kwa mambo ya isiyofaa. Unaona mtu akikosa pesa ataingia kwa prostitution, ataingia kwa other things that are not right. Tuweze kuambia watoto wetu ukweli, na ukweli usemwe kila mahali, hata makanisani mwetu. Tuweze kuambia hatari ya kutumia na kubugia hizi vitu. Kucheza hiyo gambling is addictive. Mtu akianza, anaanza kidogo kidogo na anaendelea, anafanya, anafika kiasi ya kwamba anaweza uza hata shamba. Unakuta boma zinaharibika, kunakuwa na domestic violence because people are lacking money at home. Kwa hivyo watu waweze kuitana mkutano katika nyumba zao, waweze kuguide, kuelezea watoto wao na watu wao hatari ambayo wataweza kupata wakitumia hiyo mvinyo, wakienda kwa gaming machine na vitu ambazo zote zimehalalishwa. Kulingana na vile ya maneno ya pombe, tunashika Kila siku na kupeleka kotini, na hakuna mtu kesi ambayo tunapeleka kotini mtu anakosa kuwa fined. Na we can also say that it's the decision of the court at all times ya kwamba wameamua kupea mtu warning ama kufunga mtu. Kwa hivyo kazi yetu ni kushika na kupeleka kotini. Kwa hivyo tunaomba tu kusaidiwa na wananchi, watupe information, tutashika watu ambao wanauza hii pombe bila license na tutapeleka kotini.